Підірвати її якось.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa maelfu ya watu hawana maji ya kunywa. Vyombo vya habari vya serikali vya Urusi vimeripoti kuwa watu wapatao saba hawajulikani walipo, ambapo hali ya tahadhari imetangazwa katika sehemu ya eneo lililodhibitiwa na Urusi katika jimbo la Kherson. Ukraine na Urusi zimekuwa zikitupiana lawama kuhusiana na kuharibiwa kwa bwawa hilo, huku Rais Zelensky akituhumu Urusi kwa kuharibu bwawa hilo ambalo madhara yake yamefananishwa na bomu la maangamizi. Urusi nayo inadai kuwa Ukraine ndio iliharibu bwawa hilo ili kupindisha kile inachosema kuwa ni kushindwa kwa kukabiliana na mashambulio yanayoelekezwa katika mji wa Kiev. Wizara ya kilimo ya Ukraine imesema maelfu ya hekta za ardhi ya kilimo kusini mwa Ukraine yatafurika maji ikiwa ni matokeo ya kuharibiwa kwa bwawa hilo. Imetahadharishwa kuwa hekta takribani 500,000 za kilimo zitakosa umwagiliaji na kugeuka kuwa jangwa. Hili ni eneo lenye ukubwa zaidi ya mara tatu ya ukubwa wa mji wa London ambao una ukubwa wa hekta 160,000. Wizara ya kilimo ya Ukraine imesema mwaka 2021, kabla ya uvamizi kamili wa Urusi, mfumo wa bwawa hilo katika mji wa Nova Kakhovka ulitoa huduma ya umwagiliaji wa hekta 584,000, ambapo wakulima walivuna mazao na nafaka na mbegu tani milioni 4. Kuharibiwa kwa bwawa hilo kumesababisha asilimia 94 ya mfumo wa umwagiliaji kuharibika huko Kherson, huku asilimia 74 ya mfumo ukiharibiwa huko Zaporizhia na asilimia 30 katika majimbo ya Dnipro yakikosa maji. Abuu Yusuf, AzamNews.
Azam TV, burudani kwa wote.